Victoria Baraza alifika nje ya boma hili mjini Eldoret mapema asubuhi akiwa ameandamana na maafisa wa mahakama. Mama huyu anayedai kudhulumiwa na mume wake alikuwa na matumaini kwamba katika siku hii atarejea kuwa mkazi katika boma hili, japo alijua kuwa atakabiliwa na upinzani mkuu.
Nimerudi kwa nyumba yangu, umesikia?
It's okay, there's no problem.
Why have you been living in my house? Wewe kwenu hakuna mila.
Alipoingia alimpata mke mwenza nyumbani na bila ya kuficha hisia zao walianza kurushiana maneno.
It's not because of poverty, madam.
Why didn't you go and begin? Why did you go and begin your life with Barasa the way I began with him?
It's okay, fine.
Get out. Just get out of my house.
Punde si punde ikawa ni kusema na kutenda kwa wawili hao walipotiana afiani na kubwagana. Victoria alikuwa na agizo la mahakama la kumtaka mume wake kuhama nyumba hii na familia yake mpya. Mume huyo anadaiwa kumfukuza mke wake Baraza kutoka katika nyumba yake na kuleta nyumbani humo mke mwingine.
Ni change.
Madam Victoria.
Sinaona vile amenipiga.
Boma hii nilinunua mimi mwenyewe, nyumba hii nimenunua mimi mwenyewe na bank loan. Mpaka saa hii bank loan bado ninalipa. Alafu bank loan hiyo itaisha mwaka 2019. Sasa wamenidhulumu sana. Manake nimejaribu njia zote. Tukae chini tuongee na wazazi na ndugu zake na ndugu zangu na majirani na wazee wa kanisa, amekataa.
Agizo hilo lilitolewa baada ya mlalamishi kwa jina Victoria Baraza kuthibitishia mahakama kuwa yeye ndiye mmiliki halisi wa nyumba hiyo.
Watoto wangu wote wanne nimewalea hapa. Mtoto wangu wa mwisho saizi yuko miaka 19. Watoto wenye nimelea hapa wote ni watu wazima. Miaka 3 iliyopita mzee alikuja, amekuwa akiishi nje. Mimi akiishi fanya kazi nje. Mimi nimefanya kazi Eldoret miaka yangu yote. Alipokuja akakuja na msichana kutoka kwenye alitoka. Akasema sina watoto vijana, anataka watoto vijana.
Let me change, I'm changing.
This is my bedroom.
It's okay.
This is my bedroom.
Mke mdogo aliposalimu amri na kukubali kuondoka, alijifungia chumbani akisisitiza kwamba anafungasha virago na ilibidi wazee wa kijiji kuingilia kati kumwondoa. Lila Mohamed, NTV.
Ken.